Radio 5.
5 FM.
Hii ni Good Morning Tanzania.
Bwana, hii ni Good Morning Tanzania, ukurasa wa tatu na wa mwisho, ikiwa ni jiwe la mwisho kwa juma hili, Ijumaa ya Septemba 15 mwaka wa 2017. Kama nilivyokuambia awali kwamba nitakuwa na mgeni hapa studio. Huyu si mwingine bali ni mwenyekiti wa kamati ya elimu, afya, uchumi na ustawi wa jamii katika jiji la Arusha, na pia ni diwani wa Ngarenaro, sio mwingine bali ni Mheshimiwa Doita. Karibu sana mheshimiwa katika studio za Radio 5.
Nashukuru sana.
Naam, ni kwa mara ya kwanza tunazungumza mimi na wewe, japo ni kitambo tulikutana katika harakati mbalimbali.
Ni kweli. Ya, ni kweli, ni kweli.
Naam, wewe ni mwenyekiti wa kamati ya elimu, afya, uchumi na ustawi wa jamii.
Ndio, ndio.
Kwa ujumla Arusha elimu ikoje kwa sasa?
Mimi niseme tu kwamba kwanza nishukuru kwa mwaliko.
Karibu sana.
Niseme kwamba Arusha, jiji la Arusha, shule za sekondari au ziko 25, lakini pia shule za msingi za serikali ziko 48, lakini pia tuna shule za watu binafsi kwa maana ya zile private schools au zile English medium schools.
Naam.
Kwa ujumla Arusha si kwamba ni mbaya sana katika sekta ya elimu, tunafanya vizuri.
Mm.
Mwaka jana halmashauri yetu ilikuwa ni halmashauri ya pili kwa kufaulisha watoto vizuri kwa upande wa shule za msingi, pamoja na changamoto mbalimbali, lakini walijitahidi walimu wetu kufanya kazi yao vizuri na ninawapongeza katika hilo.
Mm. Naam.
Na hata mwaka huu tayari mtihani darasa la saba umefanyika kwa maana ya tarehe 6 na tarehe 7, na tunategemea tutakuwa wa kwanza katika halmashauri zetu zote za Tanzania kwa maana ya walimu halmashauri kwa ujumla kufanya jitihada ya kuweza kuwasukuma watoto wetu wafanye vizuri.
Mm.
Lakini kwa upande wa sekondari bado kuna changamoto nyingi ambazo kwa kweli kufaulu kwao bado sio kuzuri sana.
Mm.
Ukiangalia grafu ya kufaulu kwa maana ya division 1, 2 na 3 ni ndogo sana ukilinganisha na division 4 na 0. Kwa kweli hali bado sio nzuri, na hii inatokana na upungufu mkubwa wa walimu masomo ya sayansi katika shule zetu na masomo haya ya biashara. Kwa hiyo pamoja na jitihada za walimu na moyo wao kujituma na kufanya kazi katika mazingira magumu,
Mm.
bado tunahitajika kuwapa support kubwa katika sekta ya elimu, hasa upande wa sekondari kutokana na changamoto.
Mm.
Lakini kama halmashauri, changamoto ambayo yako ndani ya uwezo wetu kwa maana ya mahitaji mengine ya madawati, maabara, vyumba vya darasa, sisi kama halmashauri tumetimiza wajibu wetu kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakaa katika mazingira ambayo ni conducive kwa wao kusoma. Lakini kuna issue nyingine inakuwa nje ya halmashauri, swala la upungufu wa walimu.
Aha.
Halmashauri haina chuo cha kuweza kupata walimu. Kwa ni swala la serikali kuu kuhakikisha kwamba tukihitaji matokeo makubwa ni lazima tuongeze walimu masomo ya science na bookkeeping ili at least kuwe na swala la kubalance kwa walimu wetu kufanya kazi yao vizuri.
Mhm. Mm. Aha.
Ndio.
Naam, tukiachana labda na changamoto hizo, uelewa kwa sasa kwa upande wa wananchi au msukumo wa wananchi katika kumpatia mtoto elimu kwa namna moja nyingine ukoje kwa sasa?
Yeah. Wananchi wanaelewa, lakini nadhani kuna tatizo kutoka kwa sisi viongozi.
Mm.
Tumekuwa na kauli nyingi sana kwa wananchi wetu kuwa wanachanganyikiwa. Kwa mfano, swala la elimu bure ni changamoto kubwa ambao watu wengi hawajaelewa.
Mm. Mm.
Waraka wa elimu wa 2015 16 nadhani unaeleza kwamba elimu bure au elimu msingi kuanzia darasa la elimu awali mpaka kidato cha nne ni bure.
Mm.
Lakini leo tukienda mashuleni bado kuna michango mbalimbali kwa sababu serikali imeshindwa kukidhi yale mahitaji ya msingi pale mashuleni.
Mhm. Mm.
Kuna upungufu mkubwa sana wa madawati.
Mm.
Kiachana jiji letu la Arusha ambao mapato yetu ya ndani yanajitosheleza, ukienda halmashauri za pembezoni bado changamoto ni kubwa sana.
Mm.
Kuna michango mingine ya ulinzi, maji, umeme, vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa wazazi, hakuna binadamu yote ambaye hapendi kuambiwa kitu fulani ni bure.
Mm.
Lakini ubure ule unatakiwa pia uwe na ubora.
Mm.
Sasa unapokuwa na ubure lakini hauna ubora, maana yake tunadidimiza jamii kwenye dimbwi ambalo halina faida kwao. Kwa hiyo wazazi wengi wanawajibika kwa njia moja au nyingine, pamoja na mapungufu katika swala nzima la malezi kwa watoto.
ambao wengi wanakwenda mashuleni hawajajiandaa na hawajaandaliwa kwenda kusoma, wamekuwa ni kama vile wanakwenda kushindana, hawajajua wajibu wao. Lakini nadhani viongozi wetu wa level ya chini, kwa maana wenye viti wa mitaa, madiwani, watendaji wetu, waratibu wa elimu kata na walimu, wana jukumu la kuwaelimisha jamii kuweza kusimamia mambo ya msingi katika familia, kuanzia level ya family, level ya mitaa na level ya kata.
Mm.
Tuna kwa Ngarenaro mimi niseme tu kwamba tunafanya vizuri, lakini kama mwenyekiti wa kamati ya mjiji basi nategemea kwamba kila diwani, kila mwenyekiti wa kijiji au wa mtaa na kila kiongozi wetu kuanzia mitaa, kata, wana jukumu kuhakikisha kwamba jambo la elimu si jambo la hiari, ni jambo la msingi.
Mm.
Tunapohitaji maendeleo ni lazima tuwekeze kwa watoto wetu kwa kiasi kikubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo ni kazi ya kiongozi, waliochaguliwa, walioajiriwa, lakini kazi pia ya mzazi, kazi ya walezi, kazi ya walimu, kuiasa jamii kusimamia mambo ya msingi na si mambo ambayo sio ya msingi.
Mhm. Sawa. Mm. Mm. Aha. Mheshimiwa Doita, kumekuwa na malalamiko mengi sana hususan kutoka katika kwa wazazi kuhusiana na ili swala la elimu bure.
Ndio. Ndio.
Nashukuru kwamba umeligusia kidogo, likanikumbusha kuhusiana na kero ambazo zimekuja. Unadhani kwamba ni mikakati gani ifanyike au serikali ifanye nini ili lengo la elimu bure litimie na kuondokana na michango mbalimbali ambayo inakuwa ikichangishwa katika mashule mbalimbali?
Unajua, kukiri ukweli si udhaifu.
Ni kweli.
Kukiri ukweli nadhani ni jambo jema na inapendeza pia kwamba mimi ni diwani lakini nimeshindwa kutimiza wajibu wangu.
Mm. Naam.
Mimi niseme tu serikali iliyoko madarakani katika elimu bure haijafikiri sawa sawa na haijajipanga.
Mm. Mm.
Actually, unaposema elimu bure ni lazima kuhakikisha kwamba facilities zote ambazo ni za msingi ziko tayari, unaziweka.
Mm.
Unasemaje elimu bure hakuna walimu?
Mm.
Unasemaje elimu bure hakuna upungufu wa madarasa?
Mm.
Unasemaje elimu bure hakuna vitabu?
Mm.
Unasemaje elimu bure madawati, kila kitu ni changamoto.
Mm.
Sasa mimi nadhani kauli ile sasa hivi walichokisema ni kauli ambayo imetolewa na viongozi, actually ni political statement ambayo at the end of the day haina impact, positive impact kwa haina matokeo mazuri kwa wananchi wetu.
Mm.
Sasa swala la elimu bure inataka ufafanuzi, bure katika nini?
Mm.
Je, ni halmashauri zote zina uwezo wa kuweza kufacilitate masuala ya elimu kwa kina? Ukiacha jiji la Arusha, ukienda Monduli, ukienda Longido, ukienda Arusha DC na kwingineko, mapato yao ya ndani yakoje?
Mm.
Lakini kiasi gani ya serikali inatuma kwenda mashuleni?
Mm.
Sasa ni vizuri zaidi viongozi wetu wakuu kwa maana ya central government kutoa clarification ya kutosha kuhusu ubure ni nini, ubure ni katika nini.
Mm.
Leo tunapoongea wazazi wanachangia, walimu wale wa part time, watu wanasema part time teachers, kwa sababu hakuna walimu masomo ya kemia, biolojia, fizikia, hesabu yenye upungufu ni mkubwa, bookkeeping na commerce hakuna walimu.
Mm. Mm.
Sasa watoto wanakaa from morning to evening hawajapata masomo haya, wanafanyaje mitihani? Assume iko form 2, assume iko form 4.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilishauri na niliwahi kushauri kwenye vikao mbalimbali, nikiwa halmashauri, nikiwa kwenye kata yangu na sehemu mbalimbali, kwamba mtoto akifeli, mtoto wangu akifeli, mimi mzee fulani haendi kwa diwani wala kwa meya wala kwa mbunge wala kwa mkuu wa wilaya wala kwa mkuu wa mkoa wala kwa waziri, hata wala kwa rais, anarudi kwangu.
Mm. Naam. Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo jukumu la kumwendeleza mtoto ni la wewe mzazi, kwa sababu ndio unategemea, ndio unafanya investment kubwa kwa mtoto wako.
Mm.
Inawezekana mimi political figure nikasema elimu bure, ikawa furaha, usipofikiri sawa sawa ukasema ametusaidia, lakini kumbe amenididimiza, kunipoteza zaidi. Kwa swala la elimu bure inahitaji debate kubwa katika nchi hii, inahitaji watu kuitafakari kwa kina, na ninashangaa kwa nini wabunge pia hawalijadili kwa kina, lakini nadhani inahitaji jamii kuelimishwa ubure katika nini.
Mm. Naam. Mm.
Ni jukumu la serikali yote ile duniani kutoa huduma za jamii.
Mm.
Ni jukumu la serikali kuboresha sekta ya elimu, na ni jukumu letu kama madiwani kwenye halmashauri kuhakikisha kwamba shule zinahitaji nini, lakini ubure katika nini?
Mm. Mm. Mm.
Tuambie hili tutasaidia. Kwa mfano Arusha, hakuna mzazi ananunua dawati, hakuna mzazi ana mchango wa darasa, hakuna mchango mwingine wote ambao tumejenga maabara jiji la Arusha chini ya kamati yetu, chini ya baraza hilo tulonalo, madarasa na madawati yote tumepeleka Yani mpaka kuna extra.
Mm. Mm.
Lakini swala la walimu, Doita na kamati yake, meya na madiwani wake watawatoa wapi? Ni jukumu la serikali kuu.
Mm.
Juzi sasa hivi tuna upungufu Arusha katika ile vyeti feki, kuna walimu 53 wamekutwa na vyeti feki kwa shule za msingi na sekondari.
Mm. Mm.
Bado kuna upungufu umeongezeka. Kwa hiyo sekta ya elimu imekumbwa na changamoto hii, na ni jukumu letu sasa sisi sote kama viongozi tuambizane ukweli. Kwa hiyo elimu bure inahitaji actually mimi nadhani hakuna elimu bure kwa Tanzania.
Mm.
Hakuna elimu bure, na kama ipo watufafanulie. Kama ipo ni kwa nini kuna michango mashuleni? Kwa hiyo mimi nakiri tu kwa dhati kabisa kwamba elimu bure ni kauli inayotamkika, ina nitamu sana ukitamka, lakini katika implementation yake actually haipo.
Mm-hmm.
Ni kudanganya watu wazima ambao wana umri kama wewe, wana akili kama wewe, wana majukumu pia kama wewe, lakini tu wamenipa cheo cha ziada, nimeamua nidanganye. Kwa hiyo kitu ambacho mimi si afiki sana katika utendaji wa kazi.
Aha, Mheshimiwa Doita, kuna swali ambalo lilikuwepo na naona umejaribu kulijibu kuhusiana na hili swala la vyeti.
Yeah.
Nilikuwa nafikiria kwamba kwa upande wetu sisi Arusha, labda swala la vyeti limeathiri vipi katika upande wa elimu?
Yes.
Hiyo ni moja. Lakini pia wewe ni moja kati ya madiwani wanaotoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Ndio.
Moja ya mikakati yenu wakati wa kampeni ya 2015 nadhani ilikuwa ni pamoja na elimu bure.
Ndio.
Labda hakuna uwezekano wa kuweza kutoa ushauri kwa ifanyike hivi ili basi watoto waende kupata elimu bure?
Ni vigumu sana kuongelea jambo ambalo light Chadema ingeingia madarakani, kwa maana kupata urais angekuwa na mikakati yake pia.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kusema kwamba leo niseme labda Chadema ingefanikiwa isingefanikiwa nitakuwa naikosea.
Mm.
Lakini pia ningeisubiri wakati huo Chadema ingefanikiwa kiasi gani, leo ningesema neno lolote kama Chadema iko madarakani.
Mm.
Na Chadema walisema wao kwamba ni kuanzia kindergarten mpaka chuo kikuu.
Naam.
Lakini wenzetu wakaikamata na hoja hiyo akasema mpaka kidato cha 4. Kwa hiyo niseme kwamba kwa hatua hii Chadema tusahau kwamba haipo tena, kwa sababu actually kitaifa ilani iliyopo ni ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mm.
Tukubaliane kwenye hilo kwamba wao wamesema sasa elimu bure mpaka level hiyo.
Ah, ni kweli.
Lakini ninachokisema sasa, ninajaribu kuipima hoja hiyo kama imefanikiwa au haijafanikiwa kwa miaka hii miwili.
Mm.
Actually tukubaliane haijafanikiwa, unless otherwise kama wataiboresha kwa miaka ijayo sijajua.
Mm.
Lakini kwa Chadema, let us forget, tuisahau Chadema kwa sababu haijafanikiwa ingia Ikulu. Kwa hiyo inawezekana mikakati yake ni tofauti kuliko hii iliyopo sasa hivi.
Okay, nachokijua kwa kitaaluma wewe ni mwalimu.
Yeah. Ndio.
Ukapata nafasi ya kuwa waziri wa elimu kwa sasa, nini ambacho utakifanya?
Nisingekuwa na haraka kuambia watu elimu bure Tanzania. Ningejitathmini kwamba nini yanahitajika ili niwe kutangaza elimu bure, kwa sababu swala la elimu tusicheze na maisha ya watu.
Mm.
Ni sasa ukasema watu matibabu ni bure, lakini ukienda hospitalini hakuna dawa, watu watakufa wengi sana.
Mm.
Lakini kifo cha elimu pia ni kibaya, kwa sababu unapokosa maarifa ya kujitosha ya kutosha, baadaye pia familia yako itakuwa itadhoofika kwa kiasi kikubwa sana. Taifa pia litakosa watu competent, watu smart wanaweza kuitetea taifa hili. Kwa hiyo laiti ningepata nafasi hiyo, cha kwanza nisingeitangaza kwamba elimu bure haraka, labda ningeangalia ni mapungufu gani yako ndani ya elimu, kwanza niyafanyie kazi.
Mm. Mm.
Nikijiona kwamba na walimu wa kutosha, nikaona kwamba sasa na vitabu vya kutosha, madarasa ya kutosha, na nikaona kwamba ninaweza nikafacilitate shule kwa maana ya ulinzi, umeme, maji, then ninaweza nikadiriki kusema sasa natangaza elimu bure.
Mm.
Lakini kwa aliyetangaza kwa sasa hivi, actually sina neno lingine, ni kwamba hajui changamoto ndani ya sekta ya elimu katika nchi hii.